Habari, kwa jina naitwa Mwalimu Diana Morris kutoka katika taasisi ya Edukea. Leo mtakuwa nami katika somo la uraia na maadili na katika mada isemayo uhusiano wa Tanzania na nchi nyingine. Kwa kuanza, tuangalia umuhimu wa kudumisha uhusiano na watu wa asili tofauti. Tunaweza kusema kwamba uhusiano wa watu ni juu ya kujuana na kufanya kazi pamoja. Kunaweza kuwa na uhusiano kati ya watu au nchi katika maeneo ya utamaduni, biashara na michezo. Tunaona kwamba uhusiano kati ya watu na nchi zingine unaweza kuwa kwa utamaduni, biashara na hata michezo. Ni muhimu kudumisha uhusiano wa kimataifa kwa sababu moja, wanakuza umoja, upendo na uelewano. Kwa kwamba sababu mojawapo ya kuweza kudumisha uhusiano ni unakuza umoja, upendo na uelewano. Sababu ya pili ni kwamba katika biashara na utamaduni hudumisha uhusiano na watu wa asili tofauti. Pia tunaona kwamba sababu nyingine ya kuweza kudumisha uhusiano wa kimataifa ni kwamba katika biashara na utamaduni hudumisha uhusiano na watu wa asili tofauti. Na sababu ya tatu ni kwamba inasaidia kutunza amani, upendo, mshikamano na mawasiliano. Na sababu ya nne ya kuweza kudumisha uhusiano wa kimataifa ni kwamba inatoa fursa ya kudhibiti mambo ya tamaduni za watu wengine. Na kwamba tunapokuwa tunadumisha uhusiano wa kimataifa, tunasaidia kuweza kutoa fursa ya kudhibiti mambo ya tamaduni za watu wengine. Vile vile sababu nyingine inasaidia watu kushiriki maarifa na uzoefu, kupata maarifa na talanta mpya na kudumisha undugu na urafiki, kuweza kudumisha undugu na urafiki. Sababu nyingine ni kwamba tunapokuwa tunadumisha uhusiano wa kimataifa, pia tunawapa wanafunzi nafasi ya kusoma nje ya nchi. Kama tunaona kwamba kuna wanafunzi katika nchi yetu ya Tanzania ambao wenyewe wanapata fursa ya kuweza kusoma katika nchi zingine nje na Tanzania. Kwa hiyo hii pia inaonyesha kwamba kuna uhusiano mzuri kati ya Tanzania na nchi zingine za kimataifa. Tunapoangalia sababu za mahusiano ya kimataifa, tuangalia mahusiano ya biashara ya kimataifa. Je, kuna uhusiano gani wa kibiashara ya kimataifa? Kama neno uhusiano wa biashara ya kimataifa hurejelea kitendo cha watu wa taifa moja kufanya biashara na watu wa mataifa mengine. Aina hii ya uhusiano inasaidia kuongeza utajiri wa taifa na wigo wa biashara katika taifa moja au lingine. Vile tunaona kwamba tamaduni za watu wenye asili tofauti. Tunasema kwamba tamaduni ni njia ya maisha ya watu, na watu wanaoishi katika nchi fulani wanaongozwa na maadili na desturi zao zinazokubaliwa kawaida, kijamii, kisiasa na kiuchumi. Tunaona kwamba tamaduni za watu wenye asili tofauti, kwamba tamaduni hizi ni njia ya maisha ya watu, jinsi gani wanavyoishi katika jamii zao, na tamaduni za watu wenye asili tofauti. Watu wanaishi katika nchi fulani wanaongozwa na maadili na desturi zao ambazo za kujiwekea katika nchi au taifa lao. Naweza kuongoza kawaida, kijamii, kisiasa na vile vile kiuchumi. Tanzania inajulikana kwa ukarimu, amani na upendo kwa wageni. Na kwamba nchi yetu ya Tanzania yenyewe inajulikana kwa ukarimu wake, vile vile amani na upendo kwa wageni hata katika mataifa mengine kuja kutembelea nchi yetu ya Tanzania. Vile vile tunaona kwamba kuna makabila 120 yanayodumisha mila na desturi zao. Pia tunaona kwamba katika nchi yetu ya Tanzania tuna jumla ya makabila 120, na katika makabila haya 120 kila kabila huwa na mila na desturi zao ambazo wanazidumisha katika nchi yetu ya Tanzania.
Vile vile tunasema kwamba licha ya tofauti zetu katika lugha, chakula, mavazi na uchumi, michezo na shughuli zinazohusiana na burudani, mitindo mizuri ya kuishi na watu wa asili tofauti. Tunaona kwamba licha kwamba tuna makabila 120 na kila mtu ana kabila lake na wana desturi zao au lugha yao wanayotumia kutokana na makabila yao. Vile vile kuna tofauti katika chakula, mavazi na uchumi, michezo na shughuli zinazoleta burudani, lakini hii haiwezi kutofautisha Watanzania kwa namna moja au nyingine. Ni muhimu kuelewa mila na maadili ya watu wa asili tofauti. Kuwaelewa husaidia kujifunza na kuheshimu mitindo yao ya maisha na hivyo kujenga uhusiano mzuri na kuishi kwa furaha nao. Pia tunaona kwamba tunapokuwa tunaelewa mila na desturi za watu mbalimbali, inasaidia kuweza kujenga uhusiano mzuri baina yako na watu wale kutokana na mila zao wanazokuwa wanazifanya na desturi wanazokuwa wanazifuata katika tamaduni au katika jamii yao. Hii itakusaidia wewe mwenyewe kuweza kuishi na jamii hiyo kwa furaha na amani baina yako na wao. Vile vile tunasema kama mikakati ya kukabiliana na athari mbaya za utandawazi. Tuangalia moja kwa moja ni mikakati gani ambazo kuchukua ili kuweza kukabiliana na athari mbaya za utandawazi. Licha ya faida zake, utandawazi una athari anuwai kwa maisha ya watu na mazingira. Lazima tufuate mikakati ya kukabiliana na athari mbaya za utandawazi. Na kwamba licha ya kwamba utandawazi una faida zake, lakini pia ina athari ambazo ni lazima iwekwe mikakati ambayo itasaidia kuweza kupambana na athari za utandawazi huo. Tunasema kwamba zifuatazo ni njia za kukabiliana na athari mbaya za utandawazi. Moja, kukuza uzalishaji wa ndani ili kuepuka utegemezi wa bidhaa za nje na bidhaa zinazoteketezwa katika nchi yetu. Mbili ni kuwa na sauti moja katika kupiga mipango kandamizi ya sera iliyoanzishwa nchi zilizoendelea dhidi ya nchi maskini. Pia tunaona kwamba wakati mwingine kuweza kupambana na athari mbaya za utandawazi ni kuwa na sauti moja katika kupinga mipango kandamizi ya sera iliyoanzishwa nchi zilizoendelea dhidi ya nchi ambazo bado ni maskini. Vile vile tunaona kwamba kuboresha ubora wa mfumo wetu wa elimu ili kutoa watu wenye uwezo katika nyanja zote za maendeleo. Vile vile wakati mwingine tunasema kwamba ni kuungana kutokomeza ushirikiano na mazoea ya juu ambayo huchelewesha maendeleo ya nchi yetu. Pia tunaona kwamba inabidi tushirikiane ili kuweza kutokomeza vitu ambavyo kupelekea kuchelewesha kwa maendeleo katika nchi yetu. Vile vile mkakati mwingine ni kukuza usawa katika matumizi ya rasilimali kama madini, ardhi, maji na misitu kwa maslahi ya raia wote. Pia mkakati mwingine ambao utaweza kusaidia kuweza kupambana dhidi ya athari mbaya za utandawazi ni kuweza kukuza usawa katika matumizi ya rasilimali za nchi yetu kama vile ardhi, madini na maji, vile vile misitu kwa maslahi ya raia wote wa nchi yetu ya Tanzania. Wakati mwingine tunasema kwamba ni kuwapatia Watanzania fursa ili wapate mitaji au kwa kufungua biashara kutoka taasisi tofauti za kifedha kwa viwango vya chini vya riba. Pia kuweza kuwapa Watanzania fursa ya kuweza kufungua biashara katika taasisi tofauti za kifedha na viwango vya chini vya riba kuweza kupelekea kuweza kupambana dhidi ya athari mbaya za utandawazi. Vile vile tunaona kwamba sheria za uwekezaji zinazowapendelea na kufaidi wawekezaji asilia badala ya Kupendelea kampuni za kigeni. Tunaona kwamba mkakati mwingine ni iwekwe sheria ambayo itawezesha kuondoa upendeleo na kufaidi kwa wawekezaji ambao hutoa katika kampuni za kigeni. Vile vile tunaona kwamba sheria za uwekezaji zinazolinda mazingira, wafanyakazi, haki na haki za binadamu. Pia kuweza kuwepo na sheria ambazo zitaweza kulinda mazingira, wafanyakazi na vile vile haki za binadamu. Baada ya kuangalia hapo, tuna moja kwa moja kuangalia zoezi letu kwa ufupi ambalo ndio litakuwa linatuhitimishia somo letu kwa siku ya leo. Zoezi tunasema kwamba andika kweli kwa taarifa ya kweli na si kweli kwa taarifa ya uongo. Swali la kwanza nasema kwamba nchi ambazo zinashirikiana na Tanzania zina tamaduni zinazofanana. Swali la pili nasema kwamba unaweza kuishi tu na watu wa asili tofauti ikiwa unaheshimu maisha yao yote. Swali la tatu nasema kwamba lugha, chakula, mavazi na kazi za sanaa ni utamaduni. Je, lugha, chakula, mavazi na kazi za sanaa ni utamaduni? Vile vile tutakuandika jibu lako kama ni kweli au si kweli. Swali la nne nasema kwamba kuwajibika ni matokeo ya utandawazi. Je, unapokuwa unawajibika unafikiri kwamba hilo ni tokeo mojawapo la utandawazi? Vile vile utaandika jibu lako katika swali hilo la nne. Swali la tano nasema kwamba Tanzania ni mojawapo ya nchi zenye ukarimu, amani na upendo. Je, ni kweli kwamba Tanzania ni mojawapo ya nchi ambazo zina ukarimu, amani na upendo? Vile vile katika swali la tano utaweza kuandika jibu lako. Na kufikia hapo sina la ziada. Asanteni, kutana katika kipindi kijacho.